Nini mtazamo wako kwenye jambo hili la masuala ya umiliki wa wanafunzi wanavyomiliki simu wakiwa mashuleni, wakiwa masomoni, hasa ngazi ya sekondari?
Mimi cha kwanza kabisa nachoona ni vizuri tu akaruhusiwa, kwa sababu unapomzuia mtu ni sawa na kwamba unachochea. Anataka kujaribu, kwa nini unanizuia nisitumie simu? Maana hata kwenye bweni lazima unakuta hata switch za kuchajia simu hazipo. Kama hazipo, mwanafunzi anatafuta mbinu mbadala, simu yangu imeisha chaji, nitaichaji vipi? Anapotafuta mbinu gani nitakayo chaji simu, ukuta mwanafunzi anapanda juu ya dari, au kama ni kwenye ile switch anaweza akafyatua akajiunganishia. Sasa anapojiunganishia mwanafunzi hana umakini, kumbuka hilo. Kesho na kesho kutwa zile waya zinaweza kugusana, ndipo zinapotokea short. Lakini kama kungekuwepo kuna miundombinu mizuri, kwanza wanafunzi wakaambiwa kama nilivyozungumza kwamba wenye uwezo wa kutumia watumie, kwenye hayo mabweni ziwekwe sehemu za kuchajia simu. Mimi naamini kabisa hata haya matokeo na majanga yanayotokea pengine yangeweza kuzuilika kwa njia hiyo.
Simu zipo. Yaani ni kwamba simu zinatumika kuanzia kidato cha pili.
Wanazikuta wapi
Kuna baadhi wanapewa kabisa na wazazi, kuna baadhi ndo wanazipata wenyewe, sijajua wanazipata.
na matumizi yake yakoje?
Matumizi hawatumii, hazitumiki kwa ajili ya masomo, ila bali zinatumika kwa ajili labda ya mahusiano. Ukiruhusu ndo
Wengine
itaonekana hapo watoto wa kiume ndo wanasoma shule, sio wa kike.
Wanafunzi wengi huwa wanamiliki simu na wakiwa darasani huwa wana muda mwingi wanatumia kuchati, wakisahau masomo. Hawezi kusoma, kuta muda mwingi wanatumia na message hivi, mwalimu akiingia basi ameificha. Na wanafunzi wengi sana wanatumia simu. Ukiangalia wote wanatumia simu, kuna madhara. Kuta wengine wanapewa suspension, wengine wanafunzi wanapata mimba. Na shauri kwa wanafunzi wote ambao wana mawazo kwamba labda wanaweza kumiliki simu, wakisingizia kwamba wanawasiliana na wazazi, sio vizuri. Kama ana shida kuwasiliana na mzazi, aende kwa mwalimu. Mwalimu si ana simu, anaweza kazima simu, yuko na mwalimu pale, mwalimu akapiga simu akaongea na mzazi wake, basi akawa ameweza kutatuliwa shida yake.
nadhani walimu ama wazazi wanaweza kudhibiti hali hiyo mashuleni.
Ni ngumu, labda ni kuwafundisha tu wenyewe watoto wawe na uelewa huo, kwa sababu kumdhibiti mwanafunzi ni kazi ngumu sana. Kama tu shule ya msingi wanaweza kumiliki simu na walimu hawajui, sasa inakuwa ni ngumu sana kwa mzazi. Inachangia sana kwa kiasi kubwa, hasa kwa wanafunzi wa kike kupata mimba, hasa bodaboda, bajaji. Wanaweza kukuta wanafunzi wale ambao wanatembea kwa mguu, kwa mara ya kwanza akapewa lifti, mara ya pili, mwisho wa siku wanaanza mahusiano ambayo pia hupelekea wanafunzi kupata mimba. Inakuwa kama ni rushwa ya lifti. Kuna rushwa ile rushwa ya ngono kwa lifti.